Katika maisha ya kila siku ya wanadamu, kuna mapenzi yanazunguka. Ukipata bahati ya kupendwa, mshukuru Mungu sana, na kisha umheshimu sana aliyeruhusu moyo wake kukupenda. Wengi wanahitaji sana kuipata nafasi hiyo ambayo wewe unayo, lakini wanaikosa. Kupitia mkasa huu wa kweli kabisa uitwao Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe, uliomtokea dada Suzy, utajifunza thamani halisi ya kupendwa na adhabu ya kuudharau moyo unaopondeka na kuvuja damu kwa sababu yako. Na sasa tuianze sehemu ya kwanza. Nimeamua kuyasimulia haya ikiwa ni kweli tupu bila nyongeza ya chumvi hata kidogo. Nimeamua kuyasimulia leo hii baada ya kuishi nayo moyoni kwa muda mrefu, ili wanawake wenzangu mjifunze kupitia mapito yangu. Niliolewa na mwanamume mpole sana miaka 5 iliyopita. Yaani nikisema mpole, ni mpole mno. Hakunifuatilia hata siku moja. Hakuniuliza nini wala nini. Alinipa uhuru wa kutosha. Nikiaga naenda mahala, anasema nenda tu mke wangu. Hata kama anarudi saa 8 usiku atanifuata tu. Maana hakuwa akipenda niendeshe gari usiku hata siku moja. Nikirudi na taksi ananifokea sana. Gari mafuta niliwekewa kila safari niliyotaka kwenda. Vocha niliwekewa. Wakati tunaanza mahusiano, alinikuta ndio kwanza nikiwa nimemaliza chuo kikuu, hivyo hata kazi sikuwa nayo. Japokuwa nilikuwa katika kutafuta, bwana yule alinitafutia kazi. Hivyo baada ya kuoana, kila mmoja alikuwa na kazi. Kwa majina aliitwa Franco. Kuna kipindi akawa ananiambia niache gari, anajisikia vyema zaidi nikitembea naye katika gari lake. Kifupi, alinijali sana sana sana. Sasa ile tabia yake ya kujali ndio ninayoikumbuka hadi leo hii na kujisikia vibaya mno. Wamama, wadada, wanandoa wenzangu, kama una mwanaume anakujali, mshikilie vizuri sana. Maana wapo wenzako wanaolia kila siku katika ndoa zao kwa sababu ya kuolewa na wanaume wenye tabia zisizovumilika. Jamani, si kwamba mume wangu alikuwa haniridhishi, hapana. Aliniridhisha kila kona, kuanzia ndani ya chumba hadi nje ya chumba chetu. Sikuwahi kumfumania hata mara moja, na alikuwa mwazi sana kwangu, yaani mwazi sana, na ofisini kwao wote walinijua. Alipenda kunitambulisha kila kona. Kuna kipindi Franco wangu alienda Afrika Kusini kikazi. Basi kila weekend ananitumia nauli, naenda. Siku nyingine anakuja yeye, hadi aliporudishwa huku. Kwa kweli ulikuwa ni upendo wa ajabu. Nilichofaidi kwake tu ni kwamba alikwenda kwetu akapaona palivyo, akasema atanisaidia kujenga. Basi alivunja ile nyumba na kumjengea mama yangu kijumba kidogo cha kumtosha mwenyewe, akamwekea mashamba. Hadi leo namkumbuka kwa kweli. Kwao yeye alizaliwa peke yake, na bahati mbaya zaidi mama yake alifariki wakati amemzaa tu. Franco akasema anamlea mamangu kama mama yake mzazi. Yeye hakuwa na dada wala kaka wa kuzaliwa tumbo mmoja naye. Walikuwepo tu ndugu wengine, lakini si ndugu wa damu moja na yeye. Alinisihi sana mara kwa mara kuwa nimechukua nafasi kubwa sana katika moyo wake. Maneno haya alikuwa akiyarudia mara kwa mara. Nathibitisha kwa kinywa changu, makundi ulionayo yanaweza kubadili msimamo wako na kukushusha au kuzidisha heshima yako. Makundi niliyokuwa nayo mimi Suzy yalikuwa kupunguza heshima na si kuiongeza. Na makundi haya ndio ambayo yaliniponza. Sitaki kuwataja hao marafiki zangu kwa sababu najua wananisikiliza muda huu na wanajua ni kwa kiasi gani wamechangia mimi kujikuta nikiumba kimsimamo. Ila kwa kifupi, Naujutia muda wangu niliowapa. Nao unayenisikiliza sasa hivi, chagua watu muhimu wa kuwapatia muda wako. Si kila rafiki ana haki ya kuchukua muda wako, hasa hasa kwa mambo yasiyokuwa na tija. Siku moja nilikuwa na rafiki zangu ambao wote tulikuwa tumeolewa. Tuliandaa mtoko kwenda Bagamoyo kutembea, lakini tulipanga tusiwaambie waume zetu ukweli, tudanganye, maana wengi wetu wasingekubali. Tukapanga safari, tukasema uongo kwamba ni safari za kiofisi. Ikumbuka kuwa mume wangu hakuwa akinifuatilia ofisini kabisa. Basi nikamwambia ni safari ya kikazi, tunaenda Bagamoyo. Yeye ofisini kwake ni mkurugenzi, hivyo anaweza kuondoka muda wote bila swali. Basi akasema, usijali mke wangu, nitakufuata. Sitasumbua, nitakaa tu hotelini. Na ukimaliza kikao chenu utanikuta chumbani. Nakumbuka siku hiyo nilichukia sana, yani sana. Nilichukia, nikamwambia hapana baby, nikamdanganya. Tunalala wawili wawili. Akasema basi sawa, nenda, bila kuuliza wala kulalamika. Alinipa pesa ya kutosha, nikaenda na rafiki zangu. Tulikuwa kundi la watu wanne tu. Watatu tumeolewa, mmoja bado, lakini alikuwa na mchumba wakiishi naye. Ni kama walikuwa wameoana tu. Basi kufika Bagamoyo, tulifurahia sana kuogelea, kutembelea makumbusho na starehe zozote ambazo akili zetu zilijisikia kufanya. Pesa haikuwa tatizo hata kidogo. Tulikaa kule kwa siku 3. Nikiwa kule nikakutana na kijana mmoja ambaye alinipenda sana. Aliitwa Kelvin. Basi alikuwa amekuja na rafiki zake wengine. Nafikiri na wao walikuja kustarehe tu kama sisi. Sasa kila jioni tukiingia kupata chakula tunakutana naye. Akaanza kunitongoza, nikagoma. Akamfuata mmoja wa rafiki zangu, akaomba namba akapewa. Nashangaa usiku tu tukiwa bado tupo Bagamoyo akanipigia simu. Nikakataa. Nashangaa usiku tukiwa bado tupo Bagamoyo akanipigia simu, nikakataa. Rafiki zangu walinisisitiza sana nimkubali, kwanza kijana mzuri, handsome. Nikasema no, jamani, na mume wangu simtaki huyu kaka. Wakabitoa midomo na kuniacha na msimamo wangu. Siku yetu ya kuondoka, yule kijana akaja na gari moja nzuri sana kwenye gari yetu. Akaniambia, unaondoka? Nikasema ndio. Unataka nini? Nikamjibu sitaki kitu chochote. Akaniambia Kiingereza, don't be dry like this. Akanipa diary yake nichukue kama kumbukumbu. Nikakataa pia, na sikutaka ukaribu naye, maana nilijua kwa kufanya vile ningehatarisha ndoa yangu vibaya mno. Nilijua wazi kuwa hakuna mwanaume ananipenda kimapenzi kama mume wangu. Siku hiyo ikapita, tukaondoka kurudi mjini. Nilipofika mjini, mume wangu alinifuata, akanipokea. Akaniambia tu, mke wangu, toka uende huko nimekuwa mpweke sana mama. Wakati huo sikujua kama alipiga simu ofisini kuhakikisha kama ni kweli niliondoka kikazi. Akaambiwa nimejaza ruhusa kuwa naumwa tu na sio kwamba nimesafiri kikazi. Kumbe ukweli aliujua. Nashangaa mwanaume huyu hakuniuliza chochote, akakaa kimya tu. Ila niliona mabadiliko kwa sababu tulipokuwa kwenye gari alikuwa ananiangalia sana. Nikimtazama anageuka anaangalia pembeni. Nikamuuliza, bebe vipi? Akasema nilikumisi mke wangu. Tukifika nyumbani nikaoga. Nilikuwa nimechoka. Usiku mume wangu akaniomba unyumba. Nikawa nimechoka sana. Nikamwambia bebe nimechoka. Hakujibu wala kusema chochote. Akasema pole mama. Akageuka akalala na mimi nikalala. Asubuhi akaniambia tena, baby, naomba, nimekumisi mke wangu. Nilikumisi sana mama. Nikamwambia baby, nachelewa kazini, nitakupa jioni. Akasema sawa, tukaondoka. Lakini kila mtu na gari yake. Kufika ofisini, HR hakuniambia chochote kama aliwasiliana na mume wangu. Aliniuliza tu, Suzy, umepona? Nikasema ndio boss. Akasema karibu tena. Basi kazi ikaendelea. Baada ya siku 4 tu akaja yule kaka Kelvin wa Bagamoyo hadi ofisini kwangu.
Na bila shaka alielekezwa na mmoja wa hao rafiki zangu. Alipofika nilishangaa, nikamuuliza nini kimekuleta hapa? Akasema tuingie kwenye gari. Basi kuepusha watu kutuangalia sana, nikaingia. Jamani, ni kama nilirogwa, naweza sema kweli tena. Na kama hamtaamini basi, ila naamini aliniroga huyu kaka. Maana alivyokuwa akiongea nikaanza kumpenda. Nilizidi kumpenda kupita kiasi. Nikaanza kuona uzuri wake. Nikaanza kumfananisha na Franco wangu. Jamani, naona huyu amemzidi kila kitu. Nilitamani alivyokuwa anaongea, nikavutiwa na tabasamu lake. Na mbaya zaidi, nikajikuta na upendo ule ukaribu wake. Narudia tena, jamani, nilirogwa. Baada ya kuzungumza nami maneno yake ya kunitongoza, na mimi nikajishaua kukataa, basi akaniambia si mbaya, kabla sijarejea ofisini basi tuagane. Gari yake ilikuwa full tinted. Basi akanivuta, akanibusu midomoni. Aisee, nilikuwa kama nimepigwa shoti. Nilitetemeka, moyo ukaenda mbio sana. Akapitisha mikono yake na kuanza kunipapasa. Jamani, nilisisimka sana. Na laiti kama ningeendelea kuwa ndani ya gari lile hata kwa dakika 2 tu, huenda nisingerejea ofisini, tungeondoka pamoja. Kuanzia pale nikajikuta nampenda sana Kelvin. Naam, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mkasa huu wa kweli kabisa uitwao Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe. Kupitia hayo machache tumeweza kujifunza kitu. Usikose kuungana nasi katika sehemu ya pili ya mkasa huu wa aina yake uliomtokea dada Suzy. Asanteni. Katika maisha ya kila siku ya wanadamu kuna mapenzi yanazunguka. Ukipata bahati ya kupendwa, mshukuru Mungu sana na kisha umheshimu sana aliyeruhusu moyo wake kukupenda. Wengi wanahitaji sana kuipata nafasi hiyo ambayo wewe unayo, lakini wanaikosa. Kupitia mkasa huu wa kweli kabisa uitwao Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe uliomtokea dada Suzy, utajifunza thamani halisi ya kupendwa na adhabu ya